أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم، ولكن يسعه منكم بسط الوجه وحسن الخلق. Ndugu zangu, bado tuko katika kiwango cha uongozi wa kimaadili, na tulikuwa twazungumzia mwisho yana zile wanazuoni wanazoziita mu'tayat, matokeo na athari za akhlaq katika jamii na mchango wake. Tukazungumza masala ya almuharrikia, kwamba ndio msukumo wa kufanya mambo. Mmoja katika wanazuoni katika kuifasiri ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, adai, na ni mambo yataka utafiti zaidi, alitupa suala akanena, mbona Mtume atumie neno makarim asitumie neno mahasin? Kawa yuwajaribu kueleza ziwango ziwili za akhlaq. Kuna makarimul akhlaq, kuna na mahasinul akhlaq, ambao Kiswahili sote tutafasiri tabia mzuri, lakini pale kumetumika neno makarim na hapa kumetumika neno mahasin. Kisha katika kuijadili fikra hii akaja akafanya mukarana baina ya magharibi na huku kwetu katika ulimwengu wa Kiislamu. Mfano leo wazungu wametushinda katika baadhi ya mambo ulimwengu wa leo na kabla ya leo, katika masala ya ukweli. Sikia watu wapenda kusema ukweli. Katika masala ya ahadi mathalan, katika masala ya mipango fulani ya kimaisha. Sasa yeye auliza tuseme zile ni makarimul akhlaq, akatae, asema zile ni mahasinul akhlaq, si makarimul akhlaq. Kwa Kwa hivyo, na hapa kuna nukta muhimu, lao maneno yake yatakubalika. Kwa hivyo akhlaki tunazozizungumzia sisi ambazo zataka zitawali kuongoza jamii ili tupate uongozi wa kimaadili ni makarimul akhlaq, si mahasinul. Ehe, tofauti yake ni nini? Anena yeye, anena unapofanya jambo zuri kwa mtu kwa lengo la kumlipa au kutarajia kulipwa, hiyo si katika makarimul akhlaq, si katika makarimul akhlaq. Turudi pale pale, mathalan wamsikia mtu akwambia ni muhimu leo nenda kwenye kuzika. Ukimuuliza kwa nini, akwambia mimi nilipofiliwa na mamangu huyu alikuya. Kwa hivyo wewe wenda kumzika si kwa sababu ni Mungu amekwambia ufanye nini, bali wenda kuzika kwa sababu ya kurudisha nini? Hisani. Bila shaka si kitu kiovu, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Lakini hizi wanaziamkua kiasi fulani ni akhlaqun tijaria, ni tabia za kibiashara, ama ni akhlaqun naf'iyya, ni tabia za kimanufaa. Nafanya kwa ajili amenifanyia, namzika ili kesho apate kunipa kura yake, nafanya kadhaa ili fanye kadhaa. Hizi ni zitu kidogo zaangusha thamani ya akhlaqi katika nini? Katika kuilea jamii. Ndio ile hadithi zitusema katika wema ni antasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka, ni kumuunga anaye kukata na kumpa anaye kunyima, wa hakadha. Pale ndipo kunapodhihiri kitu sasa kinaitwa makarimul akhlaq, sio mahasinul akhlaq. Ndio utaona lau kutaweza kujengwa zitu kama hizi, jamii itafika mbali. Pili, katika matokeo ya uongozi wa kimaadili ukijengwa katika jamii, ni uongozi utadumu. Wajua kuna zitu ziwili ni lazima tuzitofautishe kama Waislamu katika mapambano yetu. Hapa sisi huchelewa sana, ama mara nyingine hamasa hutupanda. Kuna tofauti baina ya kufaulu na kuna tofauti baina ya kudumu baada ya kufaulu. Narudia, kuna ushindi, kuna na kudumisha ushindi. Mara nyingi Uislamu haipiganii ushindi. Mara nyingi Uislamu hupigania kudumu kitakachokushinda. Yule akatwambia fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u nnas fayamkuthu fil almukuth albaqa. Na wanazuoni watuambia alqiyadatu allati tartakizu ala mabadi'a wa qiyam wa akhlaq hiya allati tadum. Uongozi unaokitishwa katika misingi na katika maadili, hono ndio uongozi. Sio hatuneni utafaulu ushinde, waweza usishinde, lakini ndio utakao kudumu. Na hapa pataka maono mazuri ya kuona mambo. Siku wale makafiri walipomshika Nabii Allahi Yahya mnyonge, hana wafuasi pengine isipokuwa kwa kadiri ya zanda. Wao wana majeshi, wao wamiliki jamii, kila kitu. Wakatunda kisu, wakamtinda, wakamkata kichwa chake.
Wakakitukua kitwa wakakitia tasani, wakampekea mahari nani? Mwanamke. Siku ile ni nani alokuwa mshindi? Hapa ndipo mahala muhimu sana. Siku ile ni nani alikuwa mshindi na ni nani aliyekuwa mshindwa? Lakini misingi ya aliyetindwa na aliyetinda, tabia na values alozipigania aliyotindwa na alokuwa akizitetea aliyetinda, ziliyobaki katika dunia za nani? Bila shaka Nabii Allah Yahya. Na pangine sasa yao tukiulizana alomtinda Nabii Allah Yahya ina lake ni nani? Mpaka kila mmoja kwamba ngoja kaangalie, ngoja nikarudie. Lakini watu wote duniani wamzungumza nani? Ya Yahya. Hapa ndipo mahala watu watakapofahamu sana. Vile vile ukiyapeka masuala hayo hayo leo katika uwanda wa Karbala, baina aliyotinda na aliyetindwa, mshindi siku ile alikuwa nani, na values na principles zinazoendelea leo kutawali ulimwengu na kutajika na kusifika ni za nani? Elewa, fa amma dhahabu fa amma zabadu fayadhhabu, lile povu. Simaliona lile povu, Waswahili kwamba huyu ni hamasa za povu, sio? Lile povu kisha ufanya nini? Fa amma zabadu fayadhhabu jufaan, kupotea. Wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ardh. Ndio kuna usemi husema ufalme, yani utawala, waweza kudumu na ukafiri. Maneno makubwa haya. Ufalme waweza kudumu na ukafiri, lakini hauwezi kudumu na udhalimu. Hauwezi kudumu. Yani kwawezekana kuwa na mtawala ni kafiri, lakini ni nani? Ni mwadilifu. Utawala wake ukabarikiwa ukadumu, lakini utawala wa anayojiita yeye ni mtu wa Mungu, lakini ni dhalimu, hauwezi kudumu. Kwa sababu kudumu na kutodumu hakufuati kiasi kikubwa imani yako uliyotawala ni nini, kwafuata values zako zinazotawala ni zipi. Ndio leo nikamwambia Mtumi alipokuwa ameemewa akawaita watu wake akawaambia, kuna mtawala mmoja Mkristo yuko wapi huko? Habasha, lakini ni mwadilifu, si Muislamu. Ni nani? Ni mwadilifu. Fungani safari, kimbiani nyote, nendani mukaketi huko, mutapata himaya huko. Na waqian yalithibitishwa kimatendo maneno ya Mtume, kwa sababu Makureishi hawakutupa mbao. Waliposikia jamaa wamekimbia kule, wakaona ni hatari. Sasa tutafute marafiki wa Najashi wenye influence na Najashi, tuwatume na mazawadi kwenda kumconvince Najashi awatoe hawa turudishie huku. Ni nani? Ndio kukapatikana mmoja ni Amr bin al-As, sio kwamba walikuwa na marafiki, akaambiwa nenda ukazungumze na Najashi. Angalia uadilifu. Wale walipoingia kule pamoja, wale ni marafiki, wale wamekwenda watu maskini jamani, ni sharti muhimu, hawakwenda na wao kama kina Abu Sufiani kina nani, ni kina watu wa kuokota okota, watu wanyonge. Amr bin al-As ni kategori nyingine. Hata alipoingia pale kwenye majlisi, wale wamepigishwa foleni kule, yeye ukezie kwenye kiti na nani na mfalme, kwamba yeye kama wao. Akamweleza akamwambia, hawa wameharibu kule kwao, hawa watu wa fujo kwa lugha za kikwetu, hawa watu wa fujo wameita itikadi tofauti, wamekuwa hutukana wazazi wetu, wamekuwa sijui kadhaa. Angalia uadilifu. Najashi akamwambia, nimekusikia Amr, lakini Kama hakimu siwezi kutoa uamuzi mpaka niwasikie na wao. Nani mzungumzaji wenu? Utazungumza nyute ama mtamwata mmoja? Wakamwambia ni Jaafar ibni Abi Talib, ibni ami ya Mtume. Jaafar akatoka, hebu elezeni vipi nyinyi? Jaafar akamweleza, sisi tulikuwa hivi, Muhammad amekuya ametuambia mambo haya tuyafanyayo si sawa, tufanye hivi. Vipi? Sisi tulikuwa mwenye nguvu humuonea mnyonge, sisi tulikuwa tukila khabaith, sisi akamwelezea ile machafu yote. Amri hawezi kuyakanusha, mambo hufanywa Maka. Ehe, Muhammad amewambiaje? Ametuambia tusinene urongo, ametuambia kadhaa kadhaa. Amri akafungua bao, akavunga hoja zake. Sasa utakuta jamaa ukiwamaliza hoja hutafuta mahala penye weakness. Ziko sana hizi tabia. Kaambia hawa unena maneno maovu sana kuhusu Nabii Isa. Ayole ni Mkristo. Umenielewa? Na Mkristo wewe ukitaka kumpandisha utamtia wapi? Kaambia hawa unena maneno mengine kuhusu Nabii Isa. Na hapa ndipo pakataka uhodari sana hapa. Kama Firaun. Firauni aliposhindwa huja na Nabii Allah Musa mbele za watu umati tele, alipomwambia mimi Mola wangu sijui huua na huhuisha. Firauni akamwambia mimi naweza kuua naweza kuhuisha. Akamwambia toa watu wawili jela. Akamuua mmoja, mmoja akamsamehe. Akamwambia haya nipa nyingine. Nabii Musa akamwambia Mola wangu hulitoa jua wapi? Mashariki, akalipeka wapi? Magharibi. Hala fati biha min almashriqi ila almaghrib. Hala wewe libadilishe kesho litoke huku lende huku. Fabuhita. Akafungwa bao Firaun. Alipofungwa bao akaja kwenye uslubu wa istifzaz. Mimi huita ni uchokozi huu. Au hata mashekhe baadhi wanao uslubu huu. Alipokuja akamwambia fama balu alquruni alula, mababa zao hawa jamaa wote hawa motoni mapeponi. Sababu wewe umeyaita yeo haya. Wewe huyu Mungu umemweta yeo mpia huyo, sio? Na umetuambia sisi wapotevu kwa sababu ya huyu Mungu mpia. Tuachane nao mababa zetu na mababu zetu. Na mtu ukimtajia babake hapo Sasa wewe fikiria Nabii Musa angemwambia mababa zenu na mababu zenu na mababu mababu zenu wote motoni, kungelibakia mtu pale? Ule ni mtego. Angalia Nabii Allah Musa alivyoihepa ile suala naye kiuhodari. Alipomwambia fama balul qurunil ula, akamwambia ilmuha, mimi sikuwetwa kuhesabu watu, mimi mmeetwa usawa ni hunu ni unene hunu ni sawa. Upi atangia peponi, upi atangia motoni, si kazi yangu. Tupo vizuri sana. Fama balul quruni alula, akamwambia ilmuha inda rabbi. Hivi hivi sasa jamaa akamtilia Najashi huko, ambia muulize kuhusu Isa, wana maneno makubwa unena. Jaafar ndoe, mwasemaje Muhammad awaambia nini kuhusu Isa? Akamwambia utaniruhusu, angalia pale pale, utaniruhusu nikusomee aya alozotufundisha Muhammad kuhusu nani? Isa. Pale Jaafar bin Abi Talib alikuwa anataka kutumia mawe mawili kumpiga nani? Najashi. Jiwe la kwanza alikuwa aweza kumueleza bila kusoma Qur'ani. Alikuwa aweza kumueleza sisi tuamini kwamba Maryam ni mwanamke mtakatifu, hakuzini, sawa? Bali alipata mimba kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, akazaa kiumbe kitakatifu ambaye ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Alikuwa aweza kuyanena yale, lakini aliyanena hayo kisha akatumia na unsur wa balagha na ufasaha wa Quran. Ilomuathiri zaidi Najashi ni ile uslubu wa Quran ulivyokuwa ukilieleza lile tatizo. Ndio akamsomea ile sehemu ya suratu Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, sio mpaka alipokuja ule nini akamwambia inni a'udhu bika minar rahmani in kunta, akamwambia mimi nimekuja ni rasulu liahaba laki ghulaman zakiya, akamwambia qala anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya, qala kadhalika qala rabbuki huwa. Mpaka kazisoma mara kitahamaki ule Najashi matozi ufanya nini? Yamtiririka. Ndipo pale aliposonga akamwambia Jafar, ndo karibu na mimi sasa. Akenda mpaka ikawa baina yao karibu wamohudarana, wamesimama. Akatunda ule mti wake wa kifalme alioshika, akauchora tiati, akapiga kama mstari, kisha akamwambia baina yetu na nyinyi ni kadri ya huu mstari, hatuna tofauti kubwa baina yetu, yani Ukristo na nyinyi Waislamu tunavyoamini kuhusu Maryam, kuhusu Nabii Isa, hauzidi huno mstari, bali katika hadithi inasema imekuja katika mishkatin zatoka kidaka kimoya hizi. Nendeni, nimewapa uhuru muishi katika dola yangu na hakuna mtu kuangilia. Kisha akawaambia washauri wake, zawadi zote waliokuwa nazo kina Amri warudishieni wenyewe. Yani mimi si mtu wa kununuliwa. Nataka kuwaambia kwamba nyinyi mmeona mmeleta zawadi kwamba mimi nitawachukua watu wanyonge niwape. Hapa katika dola yangu mnyonge hadhulumiwi. Ndio hilo waambia mimi, ufalme wadumu na uadilifu hata kama mbaki kafiri, na ufalme na utawala hauwezi kudumu na udhalimu hata kama wadai ni ufalme wa Mungu. Hili ni nukta muhimu. Kwa hivyo tukitaka mambo ya kudumu hapa kwetu sasa, katika mageuzi tunayoyafanya, itategemea sisi tunataka mageuzi ya aina gani, ya yeo yeo, ya ushindi, ya kuteza ngoma fulani amemshinda fulani, ama twataka mageuzi na mabadiliko ya kudumu na ya kuendelea kizazi baada ya kizazi. Kama twataka hayo, tuandeni mapinduzi ya kujenga uongozi wa kimaadili. Tatu, katika matokeo ya maadili ya kitawali katika jamii, wanasema hujenga atumanina, hujenga atumanina. Na tumanina ikijengeka, mengine yote huya. Leo mukiketi katika makongamano ya kujadili kitu wanachokiita katika lugha ya Kiarabu leo chaitwa tanmia, kuboresha. Mfano leo tukitaka kuketi kuzungumza kama Lamu, ama tukitaka kuketi kuzungumza kama Kenya, ama tukitaka kuketi kuzungumza kama bara Afrika, vipi tutaliboresha bara la Afrika, au vipi tutaiboresha nchi yetu ya Kenya iwe na ustawi katika kila kitu? Watakwambia hajaru zawia, lile jiwe la pembeni ni nini? Security. Sio? Security. Huwezi kuboresha uchumi wala kuitisha investors wala kuambia watu waekeze pesa zao mahala ambapo hakuna security. Huwezi kuwaambia watu kuboresha ziwanda, watu waje waboreshe ziwanda ili liwe lile eneo litakuwa lina factories lina nini, kama hakuna security. Huwezi. Hata mambo mengine, hata education, hata kila kitu, huwezi kuanza katika kitu kinachoitwa atanmia alijtimaiya kama wanavyosema, mpaka uanze na masala ya al-amn wassalam. Lakini Uislamu wasema sipo hapo mwanzo.
Hapa nitapenda nini sana. Sipo hapo mwanzo. Ni kweli maneno haya. Uislamu waamini kwamba security ni chanzo cha mambo mengi, na mkitaka kuhakikisha mambo haya somani katika suratu Alam Tara, mtayaona haya. Alam Tara mali ilafi, ile liilafi tena, falyabudu rabba hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ameitukua al-amnu min al-khawfi, ndiyo msingi wa kupata chakula na ndiyo msingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mkulima ndio atakwenda mashambani alime, kama hakuna security hendi mashambani. Kila mfano. Lakini hii security nayo huletwa na nini? Hapa al-amn ndio ninapotaka mimi. Wakati maadili yanapotawali katika jamii ndipo yanapojenga security. Maadili, ule mui uliokuwa kabla ya miaka 50 na 40, watu wakitoka wakituyareza, watu wakitoka wakifunga kufuli ni ung'ongo, funga ung'ongo tu kwa kadri ya kumfahamisha mtu kwamba hatuko. Ile ni security ama si security? Tulikuwa tumehitaji polisi. Ni mrongo anayeamini kwamba polisi na jeshi waweza kuleta security katika jamii, ni mrongo. Bali mara nyingine waweza kuwa ni sababu ya kuongezea kukosekana security katika jamii. Tunaanza kwenye maadili. Wakati kila mtu anapojihisi kwamba hakuna tishio kutoka kwa mwenzake, wewe, tumefikia wakati sasa madirisha hayatoshi, milango hayatoshi ya mbao, mpaka uongeze na nini kwa yu, na chuma na grili kwa yu. Kwa nini? Amu wewe ulikiteza kutoka kule hospitali Fisharizi kwa maguu peke yako saa 7 usiku, saa 8 usiku, ukaenda zako mpaka Tundani. Na si Amu tu, mimi mara nyingi napiga mifano ya Amu kwa sababu ndipo mahala ambapo nimepaona, lakini hivyo hivyo mkienda katika zisiwa miaka za nyuma. Lakini kunapokosekana maadili, maadili ndio ya pekee kukosekana tumaanina. Lakini katika upande wa security kuna lugha moja watu wapenda sana kuizungumza katika sisi. Lugha yenyewe ukwambia, umewaona kina fulani, waona vile walivyoendelea, umewaona. Wajua nini ustadhi? Nini? Wapenda kusaidiana. Kusaidiana vipi? Mtu aweza kwenda mahala wewe ukamwambia mimi sina kazi sina nini, akatunda 500,000 akakupa, ukaenda ukaanza biashara. Kweli? Kisha wao kule zile 500,000 urudisha ama hawarudishi? Hurudisha ama hawarudishi? Akitoridisha haishi, atakwenda nazo mpaka akhira. Unajua ni usoma picha nusu. Wameweka mikakati kwamba hatuwezi kusaidiana kama hakuna security. Ikiwa leo wewe wamsaidia mtu, kesho akuruka, akubadilisha, akufanya wewe ni adui, utasaidia vipi mwingine? Kweli wao saidiana, wamepekana mbeo, wameanza biashara, hupeana paka milioni 10 bila mkataba. Hakuna mkataba, nenda tu mwambie mtu, mimi bwana nataka kufanya kazi, nataka ngapi? Milioni 10. Wazee nkuliwa wawili, muona wewe umechukua milioni 10 haya.
Ule atatukua, atakwenda, atafanya biashara, atazirudisha. Sasa kukosekana uaminifu ndio kumesababisha kutosaidiana. Mimi sikubali kwamba jamii zetu zilikuwa hazisaidiani kabla ya monopoly. Kabla ya monopoly, mwajua nikisema monopoly nafikiri naendelea. Hapa wakati walipokuwa watu wakilima, kulikuwa hakuna benki, kulikuwa hakuna zikozi, kulikuwa hakuna mikopo. Wakulima walikiingia mini, nenda kaulize Kiunga, nenda kaulize Miyote, walikiingia kwa matajiri wenye maholsela, wakitukua zakula kwa mkopo, hakuna mashahidi. Wakenda zao shamba wakifanya nini? Wakilima. Wakimaliza baada ya mwaka malimo, wamerudi na buru, wamerudi na mtama, wamerudi na mtee, wamerudi na nini, wakikatiana kwamba bwana zile senti yule, manake mimi nilimwambia na mke wangu aye kutukua hapa, walikuwa ukitukuliwa sukari pale mayani nini, upijwa hesabu kwa mwaka mzima, wewe umetukua karibu shilingi 30,000 40,000, wakati ule mathalan elfu ni senti nyingi hizo. Sasa takuwa gunia ngapi hizo za mtee? Mathalan gunia 10. Haya, gunia 10 hizi zangu utakazokubaki mimi nitapata kunini? Kwa hivyo kulikuwa hakupekani kotini, kulikuwa hakurukanwi. Na siku ya pili mwakani akianza kulima atarudi tena wapi? Pale pale. Leo watu hawasaidiani kwa sababu hatutaki kuona. Sisi tunataka kuwalaumu wenye nazo hawatusaidii. Hatutaki kujilaumu tulosaidiwa hatukuzirudisha. Hakuna uaminifu, ni katika akhlaq. Sasa ikiwa mahala hakuna uaminifu, ni mtu gani ambaye ataka kutoa hiyo inayoitwa siku hizi nini? Nguvu nini? Nguvu mali, sio? Watanzania wana maneno yao. Kuempower, economic nini? Empower. Maneno hayo uneno sana. Vipi economic empower? Yani uje ushike vijana 10, 20 hawana kazi, wape shilingi 20,000 20, ala wewe nenda kaanze kuzanya mitumba, wewe nenda kaanze kuzanya kadhaa, wewe nenda. Nyinyi mnafikiri ni kazi kubwa kupata 100,000? Ni kiongozi gani anaweza kushindwa kufanya mambo haya? Mimi binafsi naweza kufanya mpaka vijana 50, lakini sifanyi. Sifanyi, na msiniandame kesho. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dhamana ya kurudishwa senti. 500,000 ni pesa gani mpaka tungoje kaunti ya kutupa pale Nkunguni? 500,000 ni pesa gani ambao wewe waweza kutukua vijana 10, 500,000 ukampa kila mtu shilingi 50,000? Biashara ya mtumba nawaambia jamani, na kama mtu hajui habari hizi aenda akafanye research. Hakuna biashara yenye senti kama biashara ya mtumba. Yataka rasilimali ndogo sana. 50,000, 100,000 wewe ukianza biashara waweza kutengeneza senti kwa mwezi hata uweze kustaajabu wewe mwenyewe. Pengine waweza kutengeneza kila nguo ukiuza 200, 300. Hizi ni kazi. Haiweza kuempower watu, lakini ni lazima kuwe na maadili ambayo ya kujenga uaminifu kwa dona. Kesho dona ajue kwamba akitoa kuna dhamana, na hayawezi mambo haya kuendeshwa kwa makoti na polisi. Akhlaq. Akhlaq ndio zinazokumfanya leo watu watakwambia ustadhi, maduka yetu yako wapi? Kwambia hawa jamaa mingi wametoka maduka yote. Hoja kubwa, hoja sisi tupenda sana kujitetea mara nyingi. Kwambia wajua ustadhi usaidiwa na makanisa bwana. Sawa, usaidiwa na makanisa. Senti ngapi makanisa wasaidia? 10,000 10,000 ili mtu afungue kioski. 20,000 20,000. Ziko tele Waislamu waweza kufanya. Wako wenye kufanya kazi na walio waaminifu watazirudisha. Tuweni wa kweli, tusiadane. Hakuna. Kwa hivyo nani ataleta? Hakuna atakaye kuleta. Kwa hivyo suala si masala kanisa ufanya misikiti hayafanyi. Suala tumekubali kuyatukua mambo, kwa sababu juzi niliwaambia huku tena yakiwa yanatoka misikitini ndio inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Maana yake utukuliwa sasa hizi ndangu kila mtu aweza kula wenzako, kwani wewe pia si ulikuwa unataka kuzengea uanda nini hiyo?
Wewe endelea, tutakwenda fi sabilillah. Hatuwezi kupiga hapo. Akhlaq. Akhlaq ndio zatengeneza. Msikilizeni mwanachuoni asema vipi? Husnul akhlaqi yab'athu tumanina fi hayati alfard. Tabia mzuri ndio inaoleta utulivu katika maisha ya mtu, wa fi hayati almujtama, na katika maisha ya jamii. Kwa nini asema na kudumu kwa akhlaq ndipo kunapopeka kwenye mwisho mwema, wal umuru bikhawatimiha, na siku zote mambo huangaliwa kwa mwisho wake. Aendelea kwamba wa kullama intashara al-akhlaqu fi hadhihi al-hayat, kila akhlaqi zikisambaa katika maisha yetu, intashara al-khair wal amn wal aman wathiqatu al-mutabadala wal ulfa wal mahabbatu baina an-nas, kutaenea pia kheri zitazidi, amani itazidi, kuaminiana kutazidi, mapenzi baina ya watu itazidi. Sasa matakani zaidi ya hapo? Watu watakapokuwa wapendana, watu watakapokuwa waaminiana, ndipo pale. Leo tumefika wakati, ndugu zangu, poleni, mimi hugonga mambo ambayo tunayo magumu mengine, lakini kuna wakati ukitaka kujitibu, ukisita maradhi, msita uchi hafanyi nini? Hazai. Leo tumehufika wakati mpaka kusaidiana kutakosekana. Kusaidiana hii ya barabarani hii, sikwambi kusaidiana ya malaki, kwamba mtu umemuona amekuilia na matatizo utunde shilingi 50 umpe. Pia urongo umekuwa mwingi, urongo umekuwa mwingi, na umefika wakati wewe huna time ya kupoteza ya kwenda kuhakikisha ni kweli ama hutofanya kazi tena wewe. Yani mathalan amekuwa mtu amekusimamia, wewe, mimi nitoka hospitali na nimeandikiwa dawa na hizi dawa sina senti, utakubidi utoke mwenyewe uende mpaka chemist uangalie ni kweli, umnunulie dawa. Sasa utafanyia watu wangapi kwa siku? Haya, umefanyia watu watano, wewe mwenyewe kazi yako utaifanya lini? Jamii lazima ijengwe kwenye fikra kwamba ya kuaminiana, mtu amekuomba mpe. Lakini kumeingizwa urongo mwingi. Leo kumekuwa na acting. Juzi naoneshwa kuna product mpya imeletwa hapa Mwini. Juzi baadhi ya marafiki zangu wamenichukua wakaniambia, umeona ya mambo haya mapya? Ananiambia hawa ni kama wale kampuni wale hutolewa asubuhi wakafanya ile kazi wakatukuliwa asubuhi wakazirudisha. Si mwayajua mambo haya? Haya yako Nairobi, yako Mombasa, yako Tanzania. Kuna watu watukuzie watu ziwete, sijui watu gani, wamewaweka kwenye nyumba, huwalisha, huwavisha, ni kampuni. Asubuhi upewa mwenye kigari, mwenye gongo wakwenda yao, mwenye kadhaa wakagawanywa. Huya gari haswa ikawa spread kwenye mitaa, wakawekwa mtaa hunu wawili, mtaa ule watatu, mtaa ule wanne, wale hukusanya kutoka asubuhi mpaka magharibi. Magharibi huja gari ikawatukua wote, ule akapeka shilingi 3,000, ule akapeka shilingi 5,000, zote akazitukua bosi. Yeye amedhaminiwa tu mahala pake pakula na kulala. Yapo ama hayapo haya mambo duniani? Amu yameingia. Na sitaki kunena mahala fulani, mahala fulani wameetwa wameze kuwekwa kazingelea balaa ikatukua responsibility ya mambo yoyo, lakini ashaanza. Sasa kesho utafika wakati kila mtu atazimia mfuko wake. Sababu siku hiyo msaidie nani, simsaidie nani? Na jamii ya Kiislamu haiwezi kutembea bila ya kusaidiana jamani. Kikiondoka kitu cha kusaidiana hakuna jamii. Kwa sababu kusaidiana si asokuwa nacho. Kila mtu ahitaji kusaidiwa na kila mtu lazima asaidie. Hata yule ajionao anazo, kuna siku atakuwa mahala itabidi nini? Asaidiwe. Si msaada wa pesa. Wewe waweza kuwa una pesa, lakini ukiwa na pesa humiliki kila kitu. Waweza kuwa tu wewe nyumbani umetokewa na yambo, wataka watu mtaani watie mkono kukushikia friji uteremshwa. Ni msaada, si msaada?
Waweza kuanguka ukaumia guu, wataka mtu akushikilie. Waweza kuwa una mzazi nyumbani wataka kumtoa kwa kicha, kuna mbalesi huko, wataka upige yowe jirani, watu wae wakushikie, mumwangate, mumpeke wapi? Hospitali. Ni msaada, si msaada ule? Pesa zako peke yako zafanya kila kitu. Lakini sasa kila mtu akiziwia chake, kila mtu akiziwia chake, ndipo pale tutafika katika jamii watu huanguka barabarani, hutoka na povu na jamaa kupita, kila mmoja kuangalia namna hii, na wengine huona pengine kikupita karibu pia utamwambukiza, na hatua huziongezea mbali. Wale wamefikishwa pale. Hili ni moja katika kukosa maadili, na ndio utakuta leo. Sasa nije kwenye siasa kidogo hapa. Leo mpiga kura sote hatuwaamini tunaowatagua, na tunaowatagua hawatuamini. Hii ndio reality ya mambo. Yaweza wewe uko pale kwenye ule mkao kwa maslaha yako, lakini ikija masala kwamba mimi namvoti huyu namuamini kwamba ni kiongozi, na yeye akupa wewe maendeleo kwa sababu akuamini kwamba ni raia, hakuna kitu hiki. Angalia siku hizi mara wamebadilisha strategy siku hizi. Fikiri jamaa wote wako umra siku hizi ama. Manake zamani sijui watu walikuwa utakwenda kuzika, utakwenda kadhaa, utaitolea, utafanya kampeni, sio? Ikiadia na siku ile kesho nkura pia upoi. Pia upoi. Haitoshi mpaka siku ile, sitaki kuyapigia debe haya mambo makosa, lakini nataka kuwaonesha mpaka katika yale pia kuaminiana. Utakwenda umpe mtu senti kisha umwandamishe na polisi, nenda kahakikishe ameingia kituoni kuvoti ama kuingia. Ukifanya matezo na katikati ya ndia mehepa. Na mezee kutukua na nani? Sisi tunaona mambo yale ni mambo simple. Lakini yale yamaanisha nini, Sheikh? Yale yamaanisha kuanguka ubinadamu wetu kiasi kikubwa sana. Kwanza, fasharahu bithamanin bakhs, sema ndia ya kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kwanza wauza utu wako kwa thamani ndogo sana ya shilingi 500. Pili, na katika hoko kuuza bidhaa moja huzanywa watu 10. Ushawahi kununua ardhi kwa mtu? Ukienda ukinena mahali, jamaa mmeinunua ardhi mahali fulani, jamaa kwambia umewahiwa wewe. Nini kwambia hiyo ardhi ishazanywa karibu watu 10. Amenitenda Sheikh. Sasa ni atakao kupata mbegu kutoa title deed. Sasa na yetu na kura moja wewe huzanywa kwa watu wangapi? Kwa watu 10. Na pengine mpaka umesikilia mlangoni pale kituoni, huyu ayuwa kama utamvoti nani? Huyu ayuwa utamvoti nani? Hii ni nini? Mimi siangalii kisiasa, mimi naiangalia kuanguka kimaadili. Ni mawili yani. Ya kwanza, umeamua kuvoti na umeona kuvoti ni sawa kwa imani yako, na umeona fulani ndio afao kuvotiwa, kwa nini utukue pesa? Kwa nini? Na umeona hawafai ni shere, kwa nini na wewe uwe kama wao? Ile nikanena kila umma, kila mtu hamwamini mwendani wake na kila mtu humlani mwendani wake. Raia hulani viongozi na viongozi hulani nani? Raia. Sikizani nyinyi leo, mkija kwa raia kwamba hatuna viongozi tuna zinyozi, sio hiyo mineno ya siku hizi. Jamaa kwamba hatuna viongozi bwana, zinyozi tu, hane ndani kwa kwamba kuna umma nawe. Umma hata ujengee mnara wa dhahabu, kesho takuya mtu tatoa shilingi 50 tamtukua. Kwa hiyo hata sote tuwatie kapuni twende nao. Sasa zisikizeni hizi lugha kutoka pande zote mbili. Kila mmoja mlani mwendani wake. Reality nani? Sote tuko hivyo. Kwa sababu haithu ma takunu yuwalla alaikum, mulivyo ndivyo munavotoa nini viongozi. Hizo ni katika faida ya akhlaq. Mwisho ndugu zangu, mwisho akhlaqi, narudia, zina uzito sana katika Uislamu. Uislamu umeupa akhlaqi nafasi kubwa sana. Jana niliwaambia ule mwanachuoni alionena aya za ibada ni 130.
Aya za akhlaqi ni 1500. Muhimu sana hapa tupashughulikia. Na kupashughulikia ni vipi? Wamepata maswala ngine sasa. Sasa ustadhi, ni vipi tutajenga akhlaqi? Ni jukumu la nani? Kwanza tunahitaji turudi kwenye drawing box. Swala hili muhimu sana. Tukubaliane pakuanda ni hapa. Tusirushiane majukumu. Nakwambia sasa taka tuande, tumekubaliana pa kuanda ni hapa. Tuko tayari tutainvest hapa, ama ni kwa kadiri ya kupumbaza roho tu nitupie mimi jukumu ende zako? Kwa sababu kuna tools na kuna mambo ni lazima tuyarudie kuanda hapa, na hayo mengine tuyawate mambo. Naam, mimi naamini kwamba uongozi nitakuja kuuzungumza sehemu ya tatu. Uongozi wa kidini ni uongozi unaotukua jukumu kubwa la hapa kuliko la kutoka mai, kuliko la kuzinywa taa, kuliko mengine. Yani tumeshikwa polisi. Uongozi wa kidini, kazi ya taasisi za kidini, mimbari za kidini, kazi yake ya kwanza ni kuwajenga watu kimaadili, ndio ile wayuzakihim, innama bu'ithtu liutammima. Lakini sitaki kuyarukia mambo. Nafunga leo topiki hii ya uongozi wa kimaadili, kesho niingie katika uongozi wa kijamii. Lakini nitakuja kuzungumza katika nukta ya kupotoshwa uongozi tukakosa viongozi. Nitakuja kuzungumza kule, kuna nukta nitaizungumza, khaltul awraq, karata zinavotanganywa. Yaitwaje nukta yenyewe? Khaltul awraq, karata zinapotanganywa, pamapiku tusielewe mpamapiku, paturufu tusielewe mpaturufu. Kivipi? Mfano leo tasikia mtu jamaa bana alikotembea ndiani imeshikwa kwa polisi, makora kosa didarusi. Mimi nimetaja jina langu, sikukusudia jina langu. Yani uongozi wa dini. Nani alikwambia kazi ya uongozi wa dini kutoa watu polisi? Silaumu, kwa sababu tumefilisika kwenye sehemu za uongozi, tumekwenda kutukua majukumu ya huku tumeyapeka huku, pa mapiku tutatumia turufu, pa turufu tutatumia nini? Mapiku. Kuna mahala ni kazi ya viongozi wa kisiasa, kuna mahala ni kazi ya viongozi wa kimtaa, kuna mahala ni kazi sijui ya viongozi aina kadhaa, kuna na mahala ni kazi ya viongozi wa kidini. Lakini kunapokuwa player, wewe ushawahi kuteza kwenye timu ile namba 6 ya zamani? Jana sasa sijui huteza ile, waikumbuka namba 6 ya zamani? Huzunguka uwanja nzima. Wewe ukiambiwa zamani ni namba 6 umekufa ndio yako. Wagoli ngoli, namba 2 namba 2, namba 3 namba 3. Hey, namba 6 wa nini? Ndio mashekhe tunavyopelekwa siku hizi. KCPE mashekhe, sijui performance mashekhe, sijui watu wameshikwa polisi mashekhe, sijui mai hayatoki mferejini mashekhe, sijui taa huzinywa nani mashekhe, sijui mpaka kesho. Wajua kama siku hizi nimeupokea simu kila siku, ustadhi, mataka munene nao hawa wamesimama vingi kitu ndani. Nyinyi ndio masuula mama Allah, sisi ndio masuula mama Allah. Kwani wale waliosimama sufaha? Yani madazimu wale waliosimama? Ama nyi huambia wana master? Nyi si unena wana master. Kazi yani husu nini mimi? Sijui tumeelewana. Naam, yaweza kunihusu kama raia katika hii jamii, lakini kama role yangu ya shekhe la yahusuni ana.
Pia tunataka tuketini, saa nyingine tupangeni lipi tutalipeka wapi, lipi. Leo ndio utakuta mashehe wametoka kwenye madrasa, wametoka kwenye zumba kusomesha, wametoka kwenye kuyea, waende mabaraza ufanywa semina tu. Poleni ha? Kwa kila siku huundwa chombo kingine. Kiuliza ni yani tumekuwa twapekwa kama wanasiasa wanavyopelekwa, na tuna role katika hii jamii tunataka kuja kuiteza. Naam, nisifahamike makosa. Shekhe ana jukumu la kunini observe jamii. Ameona kuna kosa la kisiasa kule, ali mention, awaambie umma kuna kosa laendelea. Kumention kwake hakumaanishi lishakuwa jukumu lake. Pale juzi niliponena mimi, mathalan leo usafi wa huu mui, hatutaki county government sisi. Kila mtaa vijana undani grupu, kesho tambia ustadhi, umepanga mpango gani kuhusu jambo la mitaa? Mimi yani husu nini hayo? Mimi nimewapa idea. Ama nitoke na mimi kesho nende kila mtaa nunulie watu zikapu, nunulie watu mapeo, niwapange. Hono ndio uongozi, hono ndio ule nilouiza mimi, nilouita uongozi wa Superman. Hakuna uongozi wa Superman kwamba twangoja ukinena kitu ndio uye ufanye, uimplement, utekeleze, na mwisho ikiharibika kwambia mambo yenu yale yameharibika. Utakumbuka mmemaliza matole kiswa cha kutekesha mara moja. Reality, lakini utekesha. Nitasimama hapa kesho tutaingia kwenye uongozi wa kijamii. Katika miaka ya 90 nafikiri mwalimu wetu mzee wetu hapa Sheikh Othman atayakumbuka uzuri sana mambo haya, kwa sababu walikuwa wakati huo wao ndio wako mbele katika kufanya, sisi ni vijana. Kulikuwa na shida sana ya mai hapa Amu. Shida ya kisawa sawa ya mai. Mmoja katika taasisi ya kidini iloteza dauri kubwa kutatua matatizo ya mai, na najieleza si kujisifu, ni Safa. Taasisi ya Ahlul Bait ilifungua karibu zisima 20 na kitu ndani ya Amu hapa. Basi tukaenda tukafukua, huambiwa tu mtaa fulani kuna tatizo, kuna kiwanda kimepatikana, hufukuliwa, fukuliwa, fukuliwa mpaka tukishtuka tuna zisima 20 na kadhaa. Nataka kuambia vitu hivi, wakati ule kuzi maintain zisima zile ili kitu kosti 50,000 kwa mwezi, na wanaomai watu wengine si wafanyikazi wa Safa. Mpigiwa simu tu, kile kisima chenu mfereji umevundika. Upigiwa simu, kile kisima chenu mashini yao imeingia upepo. Basi kuna moja ndo kabisa, kile kisima chenu kumeingia paka amekufa. Si maneno ya kuzua haya. Nakumbuka ule dona mwenyewe siku moja akimwambia ndugu yangu mkubwa ambao ni shekhe, alimwambia kuanzia leo zifunge zisima zote na upo uwezekano wa kupata lori kwenda kuzifusia. Mbea uko uwezekano wa kupata nini zikafusiwa haswa, zikawa hakuna tena. Kiasi hiki ya dona kutoka Arabuni nimetoa mkono. Na siyaona mimi mambo ndani ya shilingi 50,000 hunitoa, nimekufungulia kisima na mfereji nikutilie mimi, na kila mwezi nikubadilisha mfereji, na dori kikatika ndani upigiwa simu mimi. Hakuna mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunyosha hizi tabia zetu inshallah. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.